Mke wangu upo? Upo hapa nyumbani? Upo? Mbona umenyamaza? Yeah? Mbona umenyamaza na kusemesha umenyamaza?
Kwani usichokijua ni nini?
Si ungepokea hata zawadi? Kwani kuna tatizo gani?
Baba, naomba unirudishe kwetu. Sawa? Naomba unirudishe kwetu. Tumeelewana?
Sasa ungenipokea zawadi, ungepokea zawadi.
Haijalishi.
Nikae nikueleze nimepata au nimekosa. Sasa umekasirika, umenuna, unipokei. Haya maisha gani mke wangu?
Nasi tumeelewana.
Safi kwema. Hakika kama bahati ndio mguu nilikuwa nakuja kwako.
Ah, haina shida ndugu yangu.
Nilikuwa nakuja kwako.
Eh, kwema lakini.
Sema. Ase rafiki yangu, nilikuwa nakuja kwako.
Eh, bwana. Sawa kabisa, nashukuru.
Asema na mke wangu amebadilika. Hataki kunisikiliza kabisa.
Eh, umebadilikaje sasa?
Yaani nimekuja na zawadi anipokei.
Sawa sawa, ila si yule yule.
Yule yule.
Mhm.
Eh. Nimekuja kwako nipe ushauri.
Tatizo ni nini wewe?
Anasema nimrudishe kwao.
Tatizo ni nini ukiangalia kabisa?
Tatizo sijajua rafiki yangu.
Mm.
Ndio nipe shauri wewe.
Sawa, unajua tatizo utakuwa uongea naye kwanza. Chunguza kwanza, usije ukakurupuka tu ghafla.
Utaongeaje sasa akusikilizi?
Wana tena taratibu tu, mtaongea naye wala haina shida.
Na unishauri nimrudishe kwao.
Ah, usimrudishe.
Ndio.
Jaribu kuongea naye, kaa chini, atakuelewa tu.
Ningekuwa nafahamu hata ndugu zake pengine ndugu zake wenyewe siwajui.
Sasa ndugu zake hujui uliohoja mwanamke bado hujui ndugu zake.
Unajua ujana huu.
Wala atakuelezea tu, wewe kaa naye taratibu, usimfukuze kwa haraka.
Eh. Basi haina shida.
Eh.
Nashukuru.
Ah, uchelewagi mwanangu, nakuelewa sana.
Wewe babu. Wewe si
Oya, kwema jamani.
Ah, kwema bwana, mambo vipi?
Shwari, vipi hali?
Ah, se fresh kwema.
fresh bro.
Fresh nyama.
Ah, se unyama mwingi.
Unyama mwingi.
Ah, kwa wenyeji wa maeneo haya.
Ndio.
Bila shaka.
Aise.
Eh.
Karibu bwana.
Bwana, kuna ndugu yangu mmoja hapa namtafuta.
Ndio.
Ah, ni muda mrefu hatujaonana bwana.
Ah, nani huyo?
Hii pisi si wa jamaa moja hivi hapa.
Huyu bwana mke wa jamaa bwana huyu.
Aise.
Eh, huyu tunamfahamu kabisa huyu.
Acha bwana.
Huyu ni shemeji yetu kabisa huyu.
Tunamuelewa babu.
Huyu ni mke wa mshikaji fulani hapa karibu tu.
Sio mbali, ni karibu sana.
Eh.
Bwana, huyu ni mdogo wangu.
Ase.
Muda mrefu sana ameondoka nyumbani.
Sawa kabisa.
Kwa namtafuta.
Ah, hapo umefika.
Aha.
Toa shaka kabisa.
Usijali, umeshafika.
Ah, sawa, kwa sio mbali sana.
Sio mbali tu, kishashuka hivi kidogo tu pale na chini umeshafika.
Ah, sio mbali.
Aha.
Eh.
Basi fresh pamoja sana jamani.
Hamna mbaya bwana. Poa poa.
Haina noma basi budu.
Fresh uhakika.
Poa.
Haya haya.